Dozen Selection.
Big time kwa kuipa nafasi Get to Know ya Dozen Selection. Mimi naitwa JP Mchizi Kichizi. Najua uko tayari kuweza kuenjoy, lakini pia mimi nipo tayari kukutaarifu kile ambacho najua utaweza kufurahi vizuri kabisa leo kupitia Get to Know. Au sio bana? Nipo na Romy Jons ambaye sasa hivi anafanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni DJ ambaye ukitaja list ya ma DJ wakali Bongo lazima utamweka mule ndani. Sasa 2020 utakuwa ni mwaka mmoja ambao ni mzuri sana kwake. Inawezekana kabisa huu mwaka utakuwa ni mzuri kwake kwa sababu ameweza kuachia albamu ambayo imeweza kwenda mjini kabisa, au sio bana? Lakini pia albamu yake inaitwa Changes na ilifanya poa sana, na kingine ambacho watu wengi iliweza kuwashangaza ni baada ya Romy kuweza kutangaza collab ambazo ziko mule ndani, watu wengi hawakutegemea. Kulikuwa na collab ambayo imeshirikisha Morgan Heritage ambao wanapatikana Jamaica, Sho Madjozi kutoka South Africa, lakini pia Khaligraph Jones kutoka Kenya na wengine kibao ambao walikuwa wameweza kuwapa shavu kwenye albamu yake ya Changes. Sasa leo kupitia Get to Know, mimi napiga naye story kuweza kufahamisha vizuri kabisa ni kwa nini aliweza kuipatia albamu yake jina la Changes, lakini pia mpaka sasa hivi ni ngoma zipi ambazo anajivunia mpaka sasa hivi ambazo zimeweza kumpa mafanikio makubwa sana kupitia albamu yake ambayo ameweza kuiachia mwaka 2020, au sio bana? Romy Jons kupitia Get to Know ya Dozen Selection anazungumzia huu mchongo.
Idea ya Changes, idea ya albamu yangu ya Changes imekuja kutokana na mimi mwenyewe kufanya mabadiliko yangu ya kimaisha, mabadiliko yangu ya mwenendo mzima wa maisha niliokuwa naishi mwanzo. Kwa hiyo nikaona kwa nini katika albamu yangu hii ambayo ilikuwa ndio ndoto yangu, kwa nini nisibadilishe jina? Like nisitumie jina ambalo nalihitaji liwe kama ujumbe ambao libebe ujumbe ambao kwenye jamii waweze kuelewa kitu gani nakizungumzia, kitu gani nataka pia wafahamu. Kwa hiyo mabadiliko yangu ambayo nimeyafanya mwenyewe, kubadilika kutoka Romy aliyokuwa zamani mpaka Romy wa sasa hivi. Ndio maana nikaamua album yangu niite Changes ili iweze kubeba ujumbe mzima. Nyimbo ambayo imeniletea mafanikio kwenye album, sio mafanikio ya kifedha. Mafanikio, mimi nikizungumzia mafanikio na point ya kutoa album yangu pia kila wakati nasema na nitaendelea kusema, sikuwa mimi nimetoa album ili nipate pesa. Nimetoa album ili niweze kutambulika. Album yangu ya kwanza, point yangu ndio tunahitaji pesa ili tuweze kulipa kodi, watoto waende shule na kila kitu, lakini that was not my target. Target yangu ilikuwa mimi niweze kufahamika, mimi niweze kuwakilisha kile kitu ambacho ninacho ili watu waweze kukiona na wakithamini. Kitu ambacho ninacho mimi ni kuweza kucompose, kuweza kama naweza kuongea na kila mtu. Kama watu wanasema Romy ni mcheshi, Romy ni mtu fulani ambaye haringi, Romy sio mjivuni, ili kuonesha naweza kufanya hivyo. Na ndio maana nikawachukua Morgan Heritage na Jose Chameleone nikaweka pamoja. Mpaka hapo inatokea ujue kwamba bwana huyu Romy kuna kitu anacho, kwa sababu Morgan Heritage wako Jamaica na Jose Chameleone yuko Uganda. Nimetaka kuonesha kitu gani naweza kufanya na kwa ukubwa gani. Kwa hiyo nyimbo ambazo zimenipa mafanikio zinaweza zikawa ni nyingi zaidi. Kwa hapa Tanzania, nikizungumzia East Africa ni Sexy Mama. Sexy Mama imefanya vizuri sana Kenya. Sexy Mama imefanya vizuri sana hapa Tanzania. Tanzania nzima nikizungumzia, na bado endelea kufanya vizuri. Imenipa mafanikio ya mimi kufahamika zaidi, watu kujua kwamba RJ the DJ ni nani na RJ the DJ anafanya nini. Ukizungumzia nyimbo nyingine ambayo imenipa mafanikio ni Too Much. Too Much ni nyimbo ambayo nimemshirikisha Mtanzania mmoja ambaye ni Mario na South Africa mmoja ambaye ni Sho Madjozi, na producer pia ni South Africa ambaye ni T-Boy the Flame. Imenifanya nifahamike kwa namna moja ama nyingine nchini Afrika Kusini kwa sababu nimemshirikisha mtu wa kwao. Kwa hiyo nyimbo itavopigwa itajua hii ni nyimbo ya Mtanzania ambaye anaitwa RJ the DJ, yuko Wasafi. So inavyozidi kupigwa mimi nazidi kunitambulisha kwa namna moja au nyingine. Tukiachana na Too Much ambayo yuko Sho Madjozi, Take Me Away ambayo yuko Vanessa Mdee na YC ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kwenye ma iTunes, ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana Nigeria. Imenifanya pia nitambulike Nigeria, na hiyo ndo target yangu kwamba nifahamike Tanzania na nje ya Tanzania ili niweze kutangaza mziki na niweze kutangaza kipaji, niweze kutangaza nia ambayo niko nayo. Pia Rotate ambayo inazidi kunitambulisha leo, kesho na kesho kutwa, bila kusahau Ready. Ready ni nyimbo ambayo nimewashirikisha wa Jamaica pia na Mganda mmoja ambaye ni Jose Chameleone. Hapa itabidi nichanganye kwa pamoja pia We Don't Care ambayo nimemshirikisha Meddy. Ni nyimbo ambayo imekaa namba 1 Rwanda miezi miwili. Kwa hiyo si tena RJ the DJ wa kawaida nikienda Rwanda, nitakuwa ni RJ fulani ambaye ametoa nyimbo na Meddy pamoja na Rayvanny ambayo ilifanya sana vizuri. So namshukuru Mungu, album inafanya vizuri na inazidi kunitangaza, na hilo ndio lengo langu, na nitazidi kufanya kazi nzuri zaidi ili niweze kujitangaza Tanzania na nje ya Tanzania.